Bondia Oleksandr Usyk amesisitiza kuwa atapigana na Tyson Fury katika pambano lijalo na ametoa wito kwa bingwa huyo wa dunia wa uzani wa juu kukubali kukutana mapema mwaka 2023. Raia huyo wa Ukraine alikuwa mara ya mwisho ulingoni mwezi Agosti alipohifadhi mikanda yake ya WBA, IBF na WBO baada ya kumchapa bondia Anthony Joshua huko katika mji wa Jeddah. Mazungumzo kuhusiana na pambano hilo la uzito wa juu dhidi ya pambano lake na Tyson Fury yalifanyika kwa mafanikio nchini Saudi Arabia, lakini sasa Fury anatarajia kupigana na Derek Chisora katika uwanja wa Tottenham Hotspur mwezi ujao. Lakini inamaanisha kwamba Usyk anaendelea kusubiri mataji yote kwa kuzingatia anataka kupigana na Tyson Fury, na imani yake ni lazima waingie ulingoni ifikapo Machi 4 au wawe tayari kwa hapo baadaye mwakani. Kwa sasa timu yangu inafuata mazungumzo na Tyson Fury na yeyote ule, na yeye ni mtu asiyetabirika, kwa hivyo hatuwezi kukuhakikishia ni lini, Usyk aliambia shirika la habari la PA katika mkutano wa wavuti huko Lisbon. Kwangu mimi wazo lingekuwa kupigana labda mapema Februari au mwanzoni mwa Machi, kama Machi 4, kwa sababu mimi ni Mkristo wa Kiorthodox. Wakati wa mfungo mkuu kabla ya Pasaka sipigani. Kwa hivyo inapaswa kuwa kabla au baada ya Pasaka ya kawaida Aprili 16, alizungumza bondia Oleksandr Usyk. Nataka kupigana na Fury kwa sababu nahitaji mkanda wa 4 na sitaki kupigana na mtu mwingine yeyote hadi nipate mkanda wa 4, alisema Oleksandr Usyk. Usyk alikuwa Lisbon kuzungumza na mtendaji mkuu wa Parimatch Teki Klitschko. Kabla ya Usyk kuelezea mawazo yake katika mkutano wa baadaye na Fury, ataendelea kutazama kwa shauku mnamo Desemba 3 wakati mpinzani wake huyo atakaopigana na bondia mkongwe wa uzani wa juu. Hapa namzungumzia Derek Chisora. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisisitiza bondia Oleksandr Usyk kwamba hataki kupigana na mtu mwingine yote hadi apate mikanda wa 4? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuandikie message, wacha mawasiliano yako hapo na sisi tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.